Kanisa litakaa kwenye mstari na likaushuhudia ulimwengu kwa habari ya kazi mbovu za ulimwengu, ulimwengu utakuwa adui wa kanisa. Na pale ambapo ulimwengu tayari unakuwa rafiki wa kanisa, tunafahamu kabisa kanisa limeacha wajibu wa kushuhudia ulimwengu na kazi zake mbovu. Mtu ambaye si wa ulimwengu huu huwezi kumwambia nenda kanisani, huwezi kumuhimiza wahi ibada, huwezi kumuhimiza Jumatano kuna ibada. Yaani yeye mwenyewe maadamu si wa ulimwengu huu, tayari kiongozi wake na mshauri wake sio mtu wa dunia hii. Kwa hiyo uongozi anaupata kutoka kwa ufalme mwingine wenye mfumo tofauti na walimwengu. Unajua wewe unapokuwa mwaminifu wa ibada, watu wa ulimwengu watakucheka, watasema uko kanisani unalipwa pesa. Kama inafika mahali na wewe unaanza kunungunikia ratiba za ibada, unanungunikia ibada inachelewa, unanungunikia ibada imekuwa ndefu, tayari wewe ni mtu wa ulimwengu. Mimi nikiwasoma mitume, nasoma Paulo akasimama kuhubiri, na kwa sababu alikuwa na ratiba ya kwenda nchi nyingine, na kwa sababu alikuwa na mambo mengi ya kusema na kanisa, akaanza kuhubiri asubuhi, akafululiza mpaka mchana, akaendelea mpaka usiku, akaendelea mpaka usiku wa manane. Kulikuwa na kijana amekaa juu ya gorofa dirishani, akazidiwa na usingizi kama na wewe jinsi unavyolala hapo sasa hivi. Biblia inasema Paulo akaendelea kuhubiri, yule kijana akaanguka toka gorofa ya tatu, pop chini, akafariki. Kwa kawaida inabidi sasa semina iahirishwe, si ndio? Mtu kafa, mtu kafa, mtu kafanyaje? Kafa. Paulo akashuka, watu wanalia. Paulo anawaambia msifanye ghasia, tulieni. Akaweka mkono juu ya yule mgonjwa, mgonjwa akafufuka. Alafu sio kwamba sasa jamani tuahirishe, nendeni mkapumzike. Kaa hapo, endelea kusikiliza injili mpaka asubuhi. Mimi namsifu Mwakasege, alifiwa na mtoto wa kumzaa wa viuno vyake. Kwa kawaida alitakiwa alishe nini? Aligonga mpaka semina ikaisha. Lakini sasa hivi watu wana visingizio 100. Kuna washirika hapa zaidi ya 50, zaidi ya 70 hawajaja kanisani. Fuatilia visingizio vyao. Mwingine anasema maji yamekatika wiki nzima, kwa hiyo nilienda kutafuta nini? Maji. Mwingine anasema kesho shule zinafunguliwa, kwa hiyo sijafua nguo za watoto. Visingizio vya kipuuzi. Anasema ulimwengu hauwezi kuwachukia hao, utanichukia mimi kwa sababu mimi ninaushuhudia ulimwengu kazi zake ni mbovu. Mchungaji yeyote mwenye washirika wanaopenda ulimwengu atateseka. Mchungaji yeyote ambaye anazungukwa na viongozi wenye kupenda roho ya dunia na ya ulimwengu atasumbuka. Watakuwa ni watu wa kushindana naye kila wakati na katika kila maamuzi, kwa sababu roho inayooperate ndani ya mchungaji ni tofauti na inayooperate ndani ya hao washirika au viongozi wanaomzunguka mchungaji wenye roho ya dunia. Kwa hiyo kila wakati ambapo mtumishi wa Mungu yeyote anajiengage katika kushuhudia kazi mbovu za ulimwengu, anajijengea chuki kutoka kwa ulimwengu. Unafikiri mitume wangechinjwa kama wangekuwa wanahubiri maneno ya kuwapendeza walimwengu? Wangekatwa vichwa, wangechemshwa kwenye mapipa ya mafuta, wangechunwa ngozi, wangesulubiwa kichwa juu, kichwa chini, miguu juu, wangepigwa kwa mijeledi, wangetupwa kwenye magereza. Ni kwa sababu walihubiri maneno yanayokera aina ya mwenendo wa maisha ya walimwengu. Kila wakati ambapo wahubiri wanapohubiri maneno ya kujipendekeza kwa wanadamu, tayari wanampendeza Mungu wa dunia hii na kujifanya kuwa adui wa msalaba.